Huduma ya afya iko mbali. Inapotokea mgonjwa amepata tatizo usiku, inakuwa ni changamoto kuja kumfikisha kwenye kituo cha afya. Sasa ikitokea usiku wa manane au saa 8, usafiri wenyewe utampata nani wa kufikisha huko?
Huduma ya hospitali hapa iko mbali, hata shule vile vile iko mbali. Hapa hatuna hospitali, hatuna shule, yaani hatuna huduma yote ya kiafya ya kijamii.
Sio tu kwa sababu hatuna vituo vya huduma vya afya kwa karibu hapa, hadi uvuke uende kijijini. Sasa mtu akipata hiyo hatarishi, kuja ukafika kule unakuta nani, unakuta mtu ameshapata madhara.
Pia mazingira yetu sio rafiki, tulitamani angalau serikali basi ingelee kutuboreshea vizuri maeneo haya ili tuendelee kukaa vizuri, maana tunaingiza kipato cha serikali maeneo haya, tunaingiza vipato, tunakata ushuru, tunalipia hifadhi, kuna pasenti ambazo sisi tunaona kama serikali tunaingizia vizuri. Kwa hiyo vitu ni vya muhimu sana. Tulitamani basi angalau watuboreshe ili mambo yetu yaende vizuri zaidi, maana sisi nao ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sababu tumesha kuwepo kwa muda mrefu, labda huduma ya afya kwa karibu, kwa sababu ukiangalia kutoka hapa kwenda kule hadi Buhama na ni usiku, mtu ameugua hapa usiku wa manane, mazingira sio rafiki. Ukiangalia kuna kisiwa kama Ikulu na Ito, ukamvushe mtu ukamtoa hapa umpeleke Buhama ndo aanze huduma hapa katikati, kuna masaa mengi yanakuwa yamepotea ambayo inaweza kusababisha mtu kuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tulitaka hilo kidogo walione kwa ajili ya afya zaidi. Lakini lingine ambalo naliona ni upande wa maji salama. Maji tunayotegemea ni haya ambayo tunayatumia, lakini tungepata maji salama labda yakawepo matenki makubwa na mabomba ambayo yanaweza kuvuna yale maji ambayo yanatibiwa. Hayo maji kidogo ndio yanazunguka kwenye jamii nzima wanatumia, tungeweza angalau kupata hatua nyingine ambayo ni nzuri.